Dr. John Magufuli amesema serikali itaendelea kushirikiana na vyombo vya kutoa haki ili viendelee kufanya kazi kwa weledi. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya kumwapisha Profesa Ibrahim Juma kuwa jaji mkuu wa Tanzania. Mengi zaidi tujiunge na mwandishi wetu Dorin Mlai.
Septemba 11 mwaka 2017, siku ya kihistoria kwa muhimili wa mahakama, ambapo jaji mkuu wa sita Profesa Ibrahim Juma anakula kiapo cha kushika wadhifa huo.
Ibrahim Hamis Juma, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, wakapata nafasi ya kutoa neno kuhusiana na muhimili huo wa mahakama.
Ndiyo amani yetu, ndiyo heri yetu, ndiyo matumaini ya mnyonge katika sheria na uwepo wa mahakama. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa kumalizia, tunakutakia kila la heri katika kazi yako, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu, tutakusaidia na tunaomba msaada wako.
Ndiyo msemaji wako bungeni, ndiyo msemaji wako kwa wananchi. Nitakupa ushirikiano wote kuisemea mahakama ndani ya bunge, kujibu maswali, lakini nitaendelea kukuombea bajeti, na kama ulivyosema kwa kadri inavyopatikana katika fungu la 40 katika bunge.
Na maneno makubwa manne ambayo tunayazingatia sana: bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Napenda kuhakikishia Mheshimiwa Jaji Mkuu kwamba tutalisimamia hilo kwa dhati na hatuyumbi, hatuogopi, na tutafanya kazi mpaka dakika ya mwisho kuhakikisha kwamba ile kazi tuliyopewa tunaifikisha mahali panapostahili.
Ukawadia wakati wa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma ambaye ametoa ufafanuzi juu ya migongano ya muhimili wa mahakama.
Mihimili mitatu. Kumekuwa na mazungumzo sana kwamba kuna mgongano. Hamna mgongano. Ukiangalia maudhui ya katiba hii, mihimili yote mitatu ni watumishi wa wananchi. Wote wanatakiwa kufikia malengo ya kuboresha maslahi ya wananchi.
Rais John Magufuli akaelezea namna alivyofanya uteuzi huo wa jaji mkuu wa Tanzania, akiahidi kutoa ushirikiano wa mahakama.
Fanya kazi nzuri, na nataka niwahakikishie niko pamoja na ninyi. Changamoto zipo na ni nyingi, lakini tutaendelea kuzitatua kulingana na hali halisi ya bajeti. Akishapitisha Mheshimiwa Spika kule bajeti ya hicho tulicho nacho, huwa kuna kazi kubwa ya kufanya distribution. Na saa nyingine tunakuwa na fedha ndogo za kufanya distribution kwa sababu hela zingine zinakuwa zimeliwa kwenye rushwa. Sasa utusaidie Jaji Mkuu, wale wanaoletwa kwa rushwa huko kwako, ili tusevu hela nyingi kwa ajili ya matumizi mapana ya taifa letu. Pakikosa rushwa hapa katika nchi, ufisadi ukaisha, changamoto nyingi tunazozizungumza mahakama, polisi, serikalini na wapi zitapungua kama si kuisha zaidi.
Kando ya hafla hiyo, nimezungumza na Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Othman Chande na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro kuhusiana na uteuzi huo.
Ambaye alikuwepo wa kutosha, amekaa miaka 6 kama mjumbe wa tume ya mahakama ambayo inashughulika na maadili na nidhamu na upandishaji vyeo ya watumishi wote wa mahakama. Alikuwa mwenyekiti kwa miaka kadhaa.
Kwa hiyo kimsingi tukishirikiana kwa pamoja, ushirikiano utatusaidia kuhakikisha kwamba haki inatendeka na kuhakikisha kwamba Watanzania watafarijika na kuona kwamba serikali yao inatenda haki. Kwa hiyo kimsingi swala zima la haki.
Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma anakuwa jaji mkuu wa sita tangu Tanzania kupata uhuru wake na jaji mkuu wa 8 kabla ya kupata uhuru. Dorini Mlai, TBC, Dar es Salaam.